Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena kwenye sehemu yetu ya 4 ya simulizi ambayo inaitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Maisha Yangu Halisi tulipoishia ni pale ambapo tulimuona Bibi Gichuru akiwa anaendeleza kumwambia kwamba Mzee Mkaraba atamtania utani mkubwa mpaka akome. Tukaanza kujiuliza ni utani gani huu? Mtunzi wenu ni Hasdi 02 Baba Sam the King na msimuliaji wenu ni mimi mwenyewe pia. Sasa tuianze sehemu yetu ya 4, tusikilize mkasa huu. Baada ya Mzee Mkaraba kutotilia maanani yale yaliyozungumzwa na Bibi Gichuru, akaendelea zake na biashara zake ambazo alikuwa ameshazianza. Akapata pesa tena kama jinsi alivyokuwa na pesa kipindi hicho, ambazo hizo pesa ndizo ambazo zilitumiwa na baba yake Mzee Rusasu. Yule mtoto aliendelea kukua kama jinsi ilivyo kawaida, na baada ya kufikisha mwezi mmoja, Mzee Mkaraba alimuita jina mtoto huyo, na jina lake alikuwa akiitwa Jackson. Jackson alikuwa ni mtoto wa pili katika uzazi wa Binyesoni ambaye ni binti mwenye nahari zake. Tukikumbuka mwanzo alizaa katika kizazi cha kwanza, lakini hatimaye yule mtoto aliugua imonia moja kwa moja na kufariki. Siku zikaendelea kwenda na miezi ikazidi kujongea. Jackson baada ya kutimiza miezi mitatu walikuwa wameshamzoeza, wanampatia vikopokopo na mawe mawe, wanamsogezea karibu, muda mwingine wanamwonyeshea vidole, anakuwa anacheka mtoto huyo. Lakini baada ya kufikia miezi mitatu walishangaa sana mtoto, kama walikuwa wanaweza wakaweka kopo pale mbele yake na akalifuata, yaani akanyosha mkono ili aweze kulichukua. Wakaona kwa muda huo hawezi kunyosha mkono tena kulifuata lile kopo. Wakijaribu kumnyoshea vidole mtoto, vile vidole hata havioni. Maskini Jackson tayari alishageuka mtu asiyeona, yaani mtu mwenye ulemavu. Kwa tafsiri nyingine, wengine huwaita vipofu. Mzee Mkaraba akaanza kujiuliza, hivi unataka kuniambia hili ndio tatizo lile ambalo nililoambiwa kwamba ni utani ambao utakaokuja? Utani wenyewe ndio huu ambao unaendelea kunitania au ni mambo mengine tu fulani fulani ambayo yatakayoendelea kunitania? Lakini mganga yule ambaye ni rafiki yake na baba aliniambia, Mbogoya Kanwa aliniambia kabisa kwamba endapo nitaendelea kuwa na utani na huyu bibi, maanake kuna mambo mengi sana ambayo nitakayoyaona. Yale ambayo aliniambia kwamba nitayaona ndiyo hayo nimeanza kuyaona, na aliniambia nitayaona mengi. Sasa nahisi ni ndiyo hayo yanaanza kunikuta nahisi. Hayo yalikuwa ni mawazo ya kwake Mzee Mkaraba, na ni kweli Bibi Gichuru tayari alikuwa ameshatengeneza njia zake ambazo anazifahamu za kuua mbuni kabisa kabisa, ili watoto watakaoendelea kuzaliwa katika tumbo la Nyesoni, binti mwenye nahari zake, waache kuona. Mzee Mkaraba moja kwa moja ikabidi arudi kwa mganga yule yule mganga rafiki yake na baba yake ambaye anaitwa Mbogoya Kanwa. Alivyokwenda kwa Mbogoya Kanwa, akaamua aende kupiga ramli ili aweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea, kwa nini mtoto wake Jackson haoni. Baada ya kupiga ramli, moja kwa moja ujumbe ulikuja, na Hatimaye mzee Mbogoya Kanwa ikabidi aanze kumwambia mzee Mkaraba, mimi si nilikwambia huyu ndo yule yule bibi ambaye unaendelea kuwa unataniana naye. Nilikwambia hayo ambayo alikwambia kwamba utayaona ndiyo hayo sasa yanaanza. Siku ile nilikwambia ukaona kama vile ni utani, lakini kwa sasa hakuna utani wowote, bali ni ukweli tupu. Sasa hapa inabidi uende ukamuombe msamaha, labda anaweza kukusikiliza. Haya ndiyo mambo ambayo amepanga kuwa nayafanya katika maisha ya watoto wako. Usipojiangalia utakuja kuishi na vipofu wengi na utawazaa sana. Mzee Mkaraba akajibu na akasema, sisi Waha bwana tunajua bwana. Sasa hapa ndo yuko ananikomesha mimi au yuko anakomesha watoto wangu? Sasa maanake hapa nafanya nini? Hapa najisumbua tu, mimi ni mzima na uwezo wa kutembea na uwezo wa kufanya nini, lakini ngoja, siwezi nikakubali, ngoja nikamwombe msamaha, labda mambo yanaweza yakaenda vizuri, mtoto wangu akarudi kuona kama kawaida, kama jinsi alivyokuwa zamani. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya mzee Mkaraba pamoja na mzee Mbogoya Kanwa, ambaye ndiye mganga rafiki yake na baba yake mzee Rusasu. Mzee Mkaraba ikabidi atoke hapo moja kwa moja na kwenda kumuita Bi Gichuru sehemu alipokuwa nyumbani kwake. Baada ya kumuita, alikuja moja kwa moja akamwambia, bibi yangu, nafahamu wewe ni mtani wangu kabisa. Kwa hiyo yale ulioniambia kwamba mimi nitaona ndio haya ambayo yanazidi kunitokea ama? Lakini Bibi Gichuru akasema, hapana, hapana, mimi nilikwambia nitaendelea kufanyaje? Nitaendelea kukutania. Mimi sikukwambia kwamba eti watoto wako watapata matatizo. Hilo litakuwa tu ni tatizo fulani, inabidi uende labda sehemu yoyote ile ukaangalie. Lakini mbona nimeenda kwa mzee Mbogoya Kanwa na nikaambiwa kabisa ni wewe ambaye umefanya haya mambo. Hapana mtani, hapana. Tena nakwambia hapana. Yaani bibi yangu mimi nije nikutendee vitu kama hivi kabisa kwa watoto wako au katika vizazi vyako vyote nifanye hivi? Haiwezekani bwana. Mimi najielewa, halafu ni mzee mkubwa, naweza hata nikakupa hata ushauri nini cha kufanya. Ndio maana nimekupa ushauri, nenda hata sehemu nyingine ukatazame, wanaweza wakamutibu na akaona. Wala kwa hilo mtani, wala usijali. Na hili jambo mimi nalizungumza kiutani tu, wala sio kwamba eti sijui nimefanya nini. Maskini ya Mungu Jackson ameshageuka kipofu na inaonekana hatorudi kuona tena. Matatizo yakaanzia hapo hapo. Mzee Mkaraba akaanza kuchanganyikiwa na asijue nini cha kufanya. Kwa upande wa Binyesoni alichanganyikiwa sana. Kwa nini mtoto aliyemzaa ambaye Mungu amemsaidia na amekuwa akafikisha miezi hiyo, kwa nini amegeuka kipofu? Hili ndilo swala ambalo lililokuwa likimtesa sana Binyesoni. Akawaza sana, lakini mawazo yake hayakufua dafu kwa aina yeyote ile. Akaanza kuwa muoga na kujifikiria, endapo nitaendelea kuzaa hawa watoto vipofu ambao hawaoni kabisa, je, mume wangu atawachukuliaje? Na je, ataendelea kuwa na mimi? Akaendelea kujiuliza kichwani mwake, au ni kwa sababu ya yule nyoka ambaye alining'ata siku ile, maana aliniuma mguuni na hatimaye sumu zikapanda. Labda inawezekana kwa maziwa ambayo naendelea kumnyonyesha mtoto, labda ndiyo yaliyokuwa yameharibiwa na sumu moja kwa moja yamekwenda kumdhuru mtoto macho. Masikini Nyesoni, binti mwenye nahari zake, atafanya nini? Mzee Mkaraba na yeye ameshachanganyikiwa, hana lolote la kusema. Akaanza kuwaza na kuwazua, lakini mawazo yake hayakufikia mwafaka. Wakatafuta kila namna wazee wa pale kwenye kile kijiji ambao waliokuwa wameambiwa na mzee Mkaraba kwamba waende kumsaidia japo kumuombea kwa Bibi Gichuru, kama atakuwa ni yeye aliyefanya hii njama basi aweze kuitengua.
Lakini Bibi Gichuru hakuweza kuwaelewa hao wazee wa kijiji hicho. Alizidi kukataa kwamba sio yeye aliyefanya masuala hayo, lakini mzee Mkaraba alikuwa anawaza kwamba atakuwa ni yeye, maana alimwambia kwamba ataendelea kuona utani ambao atakaoendelea kumtania, atamtania sana na mpaka atakasirika. Sasa hakujua huo utani utakuwa ni utani wa namna gani. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeishia ambapo Bibi Gichuru amefatwa na wazee wa kijiji hicho kwa ajili ya kumwombea msamaha mzee Mkaraba kwa utovu wa nidhamu ambao aliufanya kumnyima mbuzi wa sikukuu ambaye alikuwa anamhitaji kwa ajili ya kuchinja ili awe kitoweo. Lakini tumeona Bibi Gichuru anakataa kabisa kwamba sio yeye aliyefanya hivyo. Mtoto Jackson kwa sasa amegeuka na amekuwa kipofu, yaani mtu mwenye ulemavu wa kuona. Je, ni kipi kitakachoendelea sehemu ya 5? Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752732515, 0752732515. Hadi tutakapokutana tena katika kipindi kitakachofuata, yaani simulizi sehemu ya 5, ninawaaga kwaherini kwa sasa.